Leo niliandika makala, nilichukua muda sasa. Nikamzungumzia Diamond Platnumz kama ofisi inayotembea. Onesmo, unaweza kuisoma eh? Si ndio?
Isome tu.
Bosi wangu mwenyewe ninavyompenda roho, chini imeandika roho. Guys, wanamuziki ni muhimu sana lifestyle yenu kuuzika, kuuzwa, kuwa nje. Kwa nini? I'll tell you why. Tunapomzungumzia Diamond Platnumz, tunazungumzia mwanamuziki bora Tanzania. Sio aliyewahi kutokea. Bora to this minute. Number one, number uno, nambari moja iliyonyooka. Katika tasnia ya muziki wa Afrika, Onesmo, watu wachache sana wamefanikiwa kujenga chapa inayojitegemea na yenye thamani kubwa kama Diamond Platnumz. Diamond kutoka msanii wa muziki hadi kuwa mjasiriamali mwenye ushawishi mkubwa, amejenga jina lake as a brand, amejenga jina lake kibiashara, biashara inayojiuza. Nimeandika mwenyewe hivi vitu. Brand ambayo inazalisha mapato kwa njia nyingi bila kuhitaji utangulizi mwingi. Unapomzungumzia Diamond as a brand, ndo tunaenda kuchambua pale why Abi is saying like, imetaka tu kuulizwa about the music. No. Waige mfano unaoenda kuutoa hapa. Diamond kama brand, Onesmo, si msanii wa kawaida. Amejitengenezea jina ambalo lina nguvu ya kibiashara kwa kila anachogusa. Jina lake pekee linatosha kuuza mziki wake. Jina lake pekee linaweza kuuza tamasha lolote, linaweza kuuza bidhaa, hata kuhamasisha watu kununua bidhaa za makampuni tofauti. Hii ni kutokana na juhudi zake za kujenga kama chapa inayouza zaidi ya muziki. So msanii as an artist, Onesmo, lazima uuze zaidi ya muziki. Umeelewa? Unapomzungumzia Diamond unazungumzia muziki. Kila wimbo anaouachia hupata mamilioni ya streams ndani ya muda mfupi, huku YouTube na majukwaa mengine ya kidijitali yakimletea mapato makubwa. Umeelewa? Tunazungumzia matamasha, tulikuwa na Wasafi Festival na matamasha mengine ambayo yumo. Diamond anahitajika sana ndani na nje ya Afrika, huku show zake zikiuzwa kwa bei ya juu na kwa idadi kubwa ya mashabiki. Dili za ubalozi, one person Onesmo. Tunaingia kwenye dili za ubalozi hizi. As a brand, amekuwa kiongozi, amekuwa balozi wa bidhaa na makampuni makubwa kama Pepsi, Itel, Corpaint na nyingine nyingi, huku akionyesha nguvu yake ya kushawishi. Huyo ni Diamond. Diamond the same person, guys. Tunaizungumzia Wasafi ambao ni dola ndani ya muziki. Umeelewa? Wasafi ni empire aliyoitengeneza yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Aliamua kupanua biashara yake kwa kuanzisha Wasafi Media na Wasafi Records. Wasafi Media ndo sisi hapa watangazaji wakina Diva, watangazaji wakubwa Afrika. Ukweli ndo whether you guys like it or not, si ndio? With numbers of followers. Lakini nyuma kuna nani? Diamond Platnumz. Sio mchoyo, anatoa nafasi. Diamond Platnumz akaona muziki kwake kama yeye hautoshi, akaongeza record label ambayo inaendelea kuleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya burudani Tanzania na Afrika. Wasafi Records imezalisha wasanii wakubwa kuanzia huyo Harmonize, Rayvanny, Zuchu, D-Voice, Lava Lava na wengineo, ambao kiukweli ukiangalia kwenye listi ya namba 1 mpaka 10 wameweza kufanikiwa kimataifa. Ni nani aliyesababisha hivi vitu? Diamond Platnumz. Unapozungumzia Wasafi FM na Wasafi TV, hivi vyombo nawashwa na mkono utapata hela. Umeona Diamond alivyokuwa na bahati, bosi wangu nimekuongelea tu mkono umeniwasha. Hapa najua hapa nitapata hela. Anyways, unapozungumzia Wasafi FM na Wasafi TV ni vyombo vya habari ambavyo vimekuwa sehemu ya nguvu ya ushawishi wake hasa upande wa digital, vikivutia matangazo na wasikilizaji wengi. Vipindi vinafanya vizuri kuanzia ile asubuhi, wale wazee wale. Haya, kutoka hapo tuje kile kipindi cha kina Lil Ommy, Army Girl na Alia. Tutoke hapo tuje jana na leo, kuna mashamsham, kuna sports. You understand? Hivyo ndo vipindi vinavyosikilizwa. Alafu Diva the Boss herself in the building, the billion dollar voice on Lovey Dovey mida hii ya usiku. Huo wote ni uwezo. DJs wa Wasafi, DJ Mami alipiga kwenye jukwaa kubwa la Yanga. Umeelewa? As one of the best DJ. I made it happen. Nilipiga simu kuhakikisha my girl anafanikiwa. Shout out to my brother Hersi na timu ya Yanga walitupokea vizuri. Alitokea wapi? Wasafi. Kwa uwezo wa kutengeneza headlines zake zile. Sasa tunakuja hapo, I wanna be sijui niulizwe kuhusu music. No.
Tunafika kwenye uwezo wa kutengeneza headlines Onesmo. Diamond ni mtaalamu wa burudani hata nje ya muziki. Mahusiano yake tu tosha ni burudani. Maisha yake binafsi ni burudani, na hata maneno anayoyasema kwenye mahojiano yanakuwa gumzo mitandaoni. He is a trendsetter. Imefanya jina lake liendelee kuwa linalouzika bila kutumia gharama kubwa sana za matangazo. Kila habari inayomhusu inakuwa na mvuto kwa mashabiki wa vyombo vya habari. Mimi na post, mimi nina blog yangu na post sana kuhusu Diamond, na ndo anaongoza kwa numbers. Diamond na Zuchu. Kwa nini? Watu wanataka kujua about him. Uwezo wake wa kutumia mitandao ya kijamii unazidisha ushawishi wake wa kibiashara. Onesmo upo? Tunaingia number 4, mtaji wa kutengeneza biashara mpya.
Upo.
Kutokana na jina lake kuwa biashara inayojiuza, Diamond amewekeza katika sekta mbalimbali kama vile alikuwa na Diamond Karanga, biashara ya karanga ambayo ilimpa faida kubwa. Nakumbuka alikuwa anatoa Toyota Ractis ambazo ziliitwa AKA, zile gari ziliitwa Diamond Karanga. Ana Wasafi Bet, kuingia kwenye biashara ya michezo ya kubashiri. We both know michezo ndio kitu cha kwanza Tanzania kufuatiliwa kuliko kitu chochote. Diamond amewekeza. Sanaa ya ubunifu, fashion. Mara nyingi mavazi yake yanazua mijadala na kuhamasisha mauzo ya bidhaa mbalimbali. Mfano, aliwahi kutembea na kile kikaptura Kariakoo, na siku inayofuata ile ile kile kikaptura ndio kilikuwa kinauzwa kuliko kikaptura chochote Tanzania. Do you remember? Sasa Diamond Platnumz ni msanii tu, si msanii tu bali ni mjasiriamali wa burudani ambaye amefanikisha ndoto yake kuwa biashara inayojiuza. Kila anachokigusa kinageuka kuwa dhahabu. He's a Midas touch. Lakini vile vile ni moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa barani Afrika. Mafanikio yake yanafunza kuwa msanii anaweza kuwa taasisi, anaweza kuwa biashara inayotembea, anaweza kuwa ofisi inayotembea, na endapo ukajua thamani yako as an artist, unaweza kujitengenezea utajiri mkubwa kupitia sanaa yako kama ambavyo Diamond Platnumz amefanya. So kwa Diamond Platnumz, muziki wake ni biashara, jina lake ni bidhaa, maisha yake ni fursa ya biashara. Hakika Diamond ni biashara inayojiuza. Kwa wasanii, ile tabia kwamba oh, mpaka nitoe project ndio nataka kufanya interviews, Onesmo waambie waache.
Lovey Dovey.